Na kwamba kanisa la Kabula lipo kwa ajili ya watu wote bila kubagua mwanamme au mwanamke. Mwandishi wetu Omar Mutasa alifika kwenye kanisa hilo eneo la Orange Farm nje kidogo tu ya mji wa Johannesburg na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wanachama wameanza kuimba, wote wakionekana wamelewa chakari chakari, kila mtu na chupa mkononi hapa.
Sasa ni miezi 9 tangu kanisa hii ya Khabula, yaani nipe ulevi ninywe kidogo, ianzishwe na mtu aliyekuwa mtumishi wa kanisa Father TD Makiti, sasa anayejiita Pope au Papa wa kwanza mweusi kutoka bara la Afrika, akisema kanisa la Khabula na ulevi vyote ni vya Mungu na ni wajibu wake kuwapa nasaha bora walevi wote waliofukuzwa kwenye makanisa mengine.
The whole world is looking at Khabula Church because we are giving church services for free.
Dunia yote inaiangalia kanisa la Khabula kwa sababu mahubiri yetu ni ya bure.
All other churches are giving church services for money and they are doing business out of that.
Makanisa mengine yote hutoa mahubiri yao kwa kutoza pesa, na hii imekuwa ni biashara.
Imagine we are poor, but the churches are still eating money.
We fikiria, sie ni maskini, lakini makanisa bado yanachukua pesa kutoka kwa watu maskini.
Churches are still eating money out of the poor people.
Kanisa la Khabula limo ndani ya baa inaitwa Fredi, na mwenye baa hiyo Askofu Fred ndiye naibu wake Papa Makiti. Baraza la Makanisa la Kusini mwa Afrika lenye makao yake hapa Johannesburg halikubaliani kabisa na mafundisho ya kanisa hili. Naye Askofu Godfrey Malasi wa kanisa la South Africa Fellowship of Churches mjini Pretoria anasema
Sura ya 20 mstari wa kwanza inazungumza kabisa kwamba mtu yeyote ambaye anatumia pombe analewa, huyo hana busara kimaandiko, Mithali 20 mstari wa kwanza. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 anazungumza kwamba msiwe wajinga, mjue jinsi gani mnavyoenenda, siwe kama watu wasio na hekima. Inasema usilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi. Neno ufisadi ni aina fulani ya mambo machafu, mambo ya maovu. Ufisadi, mtu anayefanya ufisadi ni mtu ambaye katika jamii lazima atakuwa anaumiza wengine.
lawama hizo Papa TD Makiti na wafuasi wake zimekuwa zikiwafikia, naye Papa Makiti kuwajibu.
Only God can judge. If they are the church leaders, finger at Khabula Church, and then they must come to Khabula Church to be converted into better Christians.
Mungu peke yake ndiye anayeweza kuhukumu. Ikiwa wao ndio viongozi wa makanisa na wanayanyoshea kidole kanisa la Khabula, basi hayo si makanisa. Lazima waje kwenye kanisa la Khabula wabatizwe upya kuwa Wakristo wema.
They must come to Khabula Church to be converted into better Christians.
Papa Makiti anaongeza kusema
Judging is a sin. First point.
Jambo la kwanza, kuhukumu mtu ni dhambi.
If they start to judge as a leader of the church, they are doing sin, and then they are going straight to the hell.
Ikiwa wao wakubwa wa kanisa wanaanza kutoa hukumu yao kama viongozi wa makanisa, basi hilo ni dhambi na wanakwenda moja kwa moja motoni.
They are doing sin, and then they are going straight to the hell.
Papa Makiti anasema watu wasishangae kusikia anaitwa papa. Yeye ni papa wa bara la Afrika na kuna papa wa bara la Ulaya, na anasema wote wanafanya kazi sawa. Sherehe iliyowafurahisha wengi katika kanisa la Khabula, Papa Makiti alipowabatiza watu watano kuwapaka kinywaji cha ulevi usoni ili wawe wanachama wapya wa kanisa la Khabula, akiwemo Bi Lydia mkewe Papa Makiti.
In the name of our Lord God, the fellowship of the Holy Spirit must abide with this holy drink, the sacrament of Khabula Church, now and forevermore. For thy is the kingdom, the power, and the glory forever and evermore. Amen.
Ni kanisa la Khabula Church kutoka Afrika Kusini. Na Dina, kuna baadhi tu katika jumbe hapa, kama Kaploti mwenyewe kutoka Kenya anasema kanisa hili linafaa kufungua matawi katika mataifa mbalimbali Afrika, manake litapata umaarufu mkubwa.
Na Twaha Lijala anasema yeye alikuwa ametembelea ukurasa wetu wa Facebook pia, anasema jamani, hii dunia inaelekea wapi mpaka makanisa ya walevi pia yapo? Anauliza hivyo. Bila shaka wengi katika ukurasa wetu wa Facebook wameshangaa kidogo na hawaelewi iwapo kweli kuna kanisa hilo. Basi unaweza kutembelea mtandao wetu bbcswahili.com kuweza kufuatilia taarifa hii kwa kina zaidi. Na vile vile nimepokea ujumbe wako Matendo Lehani huko Buju.